In football prophecies.
Katika nabii za mpira.
Sons of football prophecy.
Wanangu wa kiroho katika unabii wa mpira.
They are really trying to push this thing. One of them is asking, is Manchester winning?
Mmoja wapo anauliza tayari hapo, je, Manchester atashinda?
In the meeting, we settled that.
Katika kikao chaongelea hilo.
So anyway, which team is playing with Manchester? I don't even know. Which one is the next team? Because he's asking, is Manchester winning in a coming match? Which match?
Mechi ijayo ambayo anacheza Manchester United anacheza dhidi ya Newcastle United.
Newcastle.
Yes.
When is that?
That will be tomorrow at 11 p.m. East African time.
Tomorrow at 11 p.m.
Yes.
Okay, my advice is here.
Ushauri wangu ni huu.
Stay at the middle.
Kaa katikati.
All right?
Amen.
Stay at the middle until further notice.
Kaa katikati mpaka tukitoa taarifa zaidi.
Do you know what it means to stay at the middle?
Unajua maana baki katikati.
If you missed even the classes I released in the prophetic group,
Kama ulikosa hata madarasa ambayo nifundisha, hapo sasa ndo unapata wakati mgumu.
that's where you really get a hard time. Stay there until further notice.
Baki pale mpaka taarifa zaidi zikitolewa.
So right now, let me go check it. Let me go and watch the match, right, guys?
Manchester, acha nikatazame mechi.
Let me get. I don't guarantee that I'll have time for that.
Sisemi kama nitakuwa na muda kwa ajili ya hilo.
Sometimes I say I watch and then I put it aside.
Saa zingine naweza kusema ningeenda kuangalia afu nisiangalie vile vile.
I ignore it. But this one, maybe I'll give it like 10 minutes, 20.
Ila hili nitaipa kama dakika 10 20.
Oh, so it's on Monday. Hey, that's way farther than I was expecting. 11 p.m.
Yes.
Saa tano usiku.
Yes.
Even after partners meeting.
Yes.
Hey, so we have two. Okay, so I'll talk tomorrow in the service or on partners conference so that people attend the partners conference. I'll see. But attend tomorrow's service.
Amen. Amen. Kwa hiyo nachoenda kusema sasa ni kwamba
What I'm going to say now is I went and watched.
nilienda nikaangalia.
I went and did what?
Nikaenda nikaangalia sehemu ndogo hicho kitu.
A little bit of that thing. And what I saw is, of course, one team being very stronger than the other.
Na nilichokiona ni kwamba ndio kuna timu moja ipo imara kuliko nyingine.
But what happens?
Lakini kinachotokea,
Yes, yes. So even when the other team that wears what? This Newcastle,
kwa hiyo hata hii timu nyingine ambayo ni Newcastle,
even when it starts scoring, still, I did not see the conclusion that they have won.
hata ikianza kufunga bado sijaona mwisho wao kama ni kama wameshashinda.
Which means there is still hope for Man United.
Kwa maana hiyo bado kuna tumaini kwa Manchester United.
So based on what I'm saying, my people should know what to do.
Kwa hiyo jua ninachokisema, watu wangu mtakuwa mnajua cha kufanya.
As for the win,
Ila kwa jambo la ushindi, kwa ushindi
it is played 11 p.m., right?
inacheza saa 5 usiku.
So it will be like 3 or 4 hours before that, we will be live tomorrow.
Kwa hiyo itakuwa masaa kadhaa baada ya live ya kesho.
I just want to take the moment in Partners Conference
Nataka nichukue sehemu ndogo katika hafla ya kesho ili tuweze kuona kumbukumbu
so we have a memory that I did it on Partners Day.
kwa nilifanya kwenye siku ya partners.
So I'll just stand and say, this color.
Kwa nitasimama tu nitasema kwamba rangi hii, nikisema nyekundu nitafanya hivyo.
If I say it's red, I will do them. But if I say it's Newcastle, even if it is imparable, then that's it.
Ila kama nikisema Newcastle, hata kama ni kwa mafumbo, basi itakuwa hivyo.
So today, we are still at the middle.
Kwa hiyo leo bado tupo katikati.
Nigerians
Kwa watu wangu wa Nigeria
and all those who are watching from abroad.
na wale wote wanaotazama kutoka nchi za nje.
So this is your moment you've been waiting.
Huu ni muda wenu mliokuwa mkiusubiri,
Especially when it comes to the case that we were supposed to finish yesterday.
ambayo ilikuja kwa ajili ya kesi ambayo tulitakiwa tuimalize jana.
I told you to stay at the middle.
Niliwaambia mkae kati.
And I think we have a few minutes left, hours, even an hour going towards that particular event.
Nadhani kuna masaa machache yamebakia ili kwenda kwenye event hiyo.
So what I'm going to tell you
Kile ninachoenda kuambia ni rangi.
is colors. When red fights
Nyekundu ikipigana
and the zebra responds,
na zebra ikajibu,
something that was supposed to be a draw,
kitu ambacho kilitakiwa kuwa draw,
and now you are seeing the favor
na sasa unaona favor
going to the animal.
inaenda kwa mnyama.
Parables. Parables, mafumbo. I'm using that language because I've taught you how to understand it.
Natumia lugha hiyo.
So I drop my case there.
Kwa hiyo namaliza kesi yangu hapo.
Thank you so very much.
Nashukuru sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the animal is between these two.
Kwa hiyo kati ya hawa wawili
The animal is the zebra.
mnyama ni zebra.
So watch it.
Kwa hiyo angalia.
Because even though the red ones are fighting,
Kwa sababu hata kama hawa wekundu wanapigana,
they are trying to steal the favor.
wanajaribu kuiba kibali.
Kibali. So please, somebody who is quick, check for us how many minutes are left towards that event.
Kwa hiyo naangalia, hebu angalia ni masaa mangapi yamebaki kwenda kwenye hiyo event.
Do you understand, Mr. Laurent? So I want to break it open before you say I was speaking too much in parables.
Nataka niifanye kuwa wazi msije mkasema nimeongea sana kwa mafumbo.
2 hours left. So we have someone who is, you are representing Barrick. So you are Barrick. Wow. So that's amazing. You see, I've never seen him face to face.
Sijawahi kumuona uso kwa uso.
So I was trying to. So if you are here, then it's easy.
Asante sana. Kwa hiyo kama uko hapa basi ni rahisi. Kwa hiyo niongoze kwa kile nilichokisema, mambo yanahama.
Because as for what I've said, things are shifting. We are living from red now.
Tunahama kutoka nyekundu, tuko hapa katikati draw,
We were in the draw level. And the advantage is coming from the zebra.
na manufaa yanatoka kutoka kwa zebra.
So something is tilting on their side.
Kwa hiyo kuna kitu kipo bado kwa upande wao.
You understand what I'm saying? Yeah.
Unaelewa?
So far until now I've spoken.
Toka mpaka hapa nilipoongea,
We want to confirm if it's going to end with the zebras winning.
tunataka kuconfirm kama itaenda kuishia na ushindi kwa zebra.
I'm done. So tell us what's next.
Jamani, mako.